Kusema ukweli, sikuwahi kutegemea kuwa dalali, lakini kutokana na maisha na harakati za hapa na pale, kama unavyojua masuala ya kuajiriwa, sometimes mishahara inaweza ikawa tarehe 40, yani tarehe 30 una double mpaka tarehe 10 tena.
Mm.
Michakato ni mingi. Kwa hiyo tukaona ngoja tujaribu kuingia katika udalali, lakini mwisho wa siku tunamshukuru Mungu, ndo kazi inatufanya hatukosi ugali.
Kwa hiyo kuna hili swala la nyumba, labda unakuta kuna nyumba ina skendo ya wapangaji hawakai.
Ndio
Hivi vitu vinakuaga vipi hivi?
hilo swala lina ukweli kwa namna moja au nyingine. Unakuta nyumba nyingine watu hawakai kwa sababu gani?
Mm.
Mfano kama Sinza. Sinza kuna maeneo mengine maji yanasumbua mpaka leo.
Ndio.
Umeelewa?
Mm.
Kuna nyumba zina kero ya maji.
Na hii hela ya mguu hii kuna watu wengine waga waelewi, yani hawajui yani maana ya hela ya mguu.
Hii inaitwa service charge.
Wanaona kama wanatapeliwa. Unaweza eh.
Kiprofessional, mimi kama Untouchable Broker, hiyo inaitwa service charge.
Pia mnasemekana kwamba nyinyi ndio mnapandisha nyumba bei, bei za nyumba zinapanda kwa sababu yenu.
Wanasema kwamba kitaalam nyumba inatakiwa ipande ndani ya miaka 3 at least 5, at least umechelewa sana 3.
Mm.
Mwisho wa siku bwana Mudi, kila mtu anatakiwa aheshimu kazi ya mtu.
Ndio.
Sio, umeelewa? Though sisi madalali tumechukuliwa watu fulani kama matapeli, tunapata hela kwa njia ya udanganyifu.
Mm. Mm.
Of which sio kweli bro.
Mm.
Mimi sifanyi kitu kwa njia ya udanganyifu. Ndio maana napoposti nimeweka voice over na muelekeza mteja, bana, hii nyumba ina mpangaji anatoka muda fulani. Kama huna haraka unaruhusiwa kuja kuona na kufanya malipo.
Ndio.
Ina maana hiyo authority yote ninayosema hapo nimepewa kutoka na mwenye nyumba, sija kurupuka.
Ndio. Mm.
Engo ni zaidi ya kunyoa, zaidi ya kunyoa.
Mudi Cutting.
Mudi Cutting ni zaidi ya kunyoa, zaidi ya kunyoa.
Engo Engo Nyoa.
Bana, naitwa Mr. Saidi Chande almaarufu kama dalali_msafi_Sinza. Instagram napatikana, najulikana kama The Untouchable Broker, CEO wa The Untouchables Real Estate Company Limited, your trusted guide in real estate. Yes, nahusika na kuuza nyumba, mashamba, magodown, pangisha maframe, apartments. Karibuni sana, niko maeneo ya Sinza. Ofisi ipo kwenye under construction. Karibuni sana matajiri. Of course wengi mnanifahamu kwa sababu ni legendary katika game.
Safi sana mwanangu.
Na mimi mwanangu, issue nini?
Ishu fresh.
Naona gurudumu linaendelea mbio mbio.
Sasa hivi una miaka mingapi kwenye kazi yako ya udalali?
Au mwaka ukiisha sasa hivi ni mwaka wa 13.
Mwaka wa 13 kwenye kazi ya udalali.
Ni legendary, legendary, mkongwe, shakuwa mkongwe sasa hivi. Unazeeka kwenye game bro.
Hapo nyuma ulikuwa unafanya kazi gani?
Kitambo nishafanya kazi, nishakuwaga marketing officer katika kampuni moja hivi ilikuwa Mikocheni kule.
Mm.
Ilikuwa inahusika na masuala ya ICT, lakini pia walikuwa na wana produce kuna tablets zilikuwa zina supply masomo ya sekondari, O level na A level. So mimi nilikuwa nasimama kama marketing officer.
Mm.
Nimefanya muda mrefu sana. Baada ya kuacha hapo nikaingia kwenye real estate.
Kwa nini uliingia kwenye kazi ya udalali?
Kusema ukweli, sikuwahi kutegemea kuwa dalali, lakini kutokana na maisha na harakati za hapa na pale, kama unavyojua masuala ya kuajiriwa, sometimes mishahara inaweza ikawa tarehe 40, yani tarehe 30 una double mpaka tarehe 10 tena.
Mm.
Michakato ni mingi. Kwa hiyo tukaona ngoja tujaribu kuingia katika udalali, lakini mwisho wa siku tunamshukuru Mungu, ndo kazi inatufanya hatukosi ugali, hatukosi ugali mdogo mdogo.
Ndio. Kwa hiyo siku ukiamka labda afu ukakuta kuna mtu amefungua app alafu anakuwa anahusika na mambo ya kupangisha, labda unajua sasa hivi mambo ya dunia yanavyokwenda, mtu anaweza kaja akafungua labda app yake akaconnect watu wenye nyumba za kupanga, alafu hizi issue za udalali zikaja kufa.
Ndio.
Utafanya issue gani mwanangu?
Okay, swali zuri sana. Mimi ni kijana wa Kiislamu, unajua eh?
Ndio.
So siku zote huwa naamini kupitia riziki.
Mm.
Umeona eh? Kwa sababu mpaka sasa hivi hii game ya real estate udalali ina watu wengi sana.
Mm.
Umeelewa?
Mm.
Bodaboda wamejichanganya, bajaji wamejichanganya, watoto wa vyuo wamejichanganya.
Mm.
Si umeelewa? Mfano tu mwenyewe ukichukua smartphone yako IG ukiandika dalali, acha tunakuja wengi sana bro.
Mm. Ndio.
Lakini mwisho wa siku wateja kuna vitu vingi wanaangalia.
Experience, lugha, sawa, the more unavyoposti, umeelewa vizuri eh?
Mm. Nakuelewa?
Ya, na vitu kama hivyo. So naamini kila binadamu ana riziki yake. So siwezi kumchukia mtu kuwa dalali. Hata wewe pia unaweza kuwa dalali. Sio kazi ambayo unahitaji cheti wala nini. Ndio maana wengi wamejiongeza. Masista du kibao tuko nao kwenye game bro. Wengi. Siwezi kutaja idadi. Kwa hiyo siwezi kuchukia kwa sababu mimi nishajiwekea mfumo tayari. Umeona bana, tayari na wateja zangu ambao nimefanya nao kazi kitambo, wao wamekuwa kama mawakala kwa watu wangu wengine.
Mm. Mm.
Kuna matajiri ambao nimefanya nao kazi kwa uaminifu, pia wananipa kazi kwa matajiri wengine.
Mm.
Udalali of course ni uaminifu, trust, ndio inakufanya mpaka kesho una exist. Ukiwa mjanja mjanja, una maisha marefu kwenye udalali. Kweli kwa hivyo.
Safi. Na waga mnapata wapi vyumba yani? Unajuaje kama sehemu fulani kuna nyumba inapangishwa au kuna chumba kinapangishwa?
Hilo swali watu wengi sana huwa wanatuuliza.
Mm.
Of course kipindi naanza kazi ya udalali nilikuwa napata kipindi kigumu sana cha upatikanaji wa hela. Kwa nini?
Mm.
Udalali ni connections. Lazima utambue hilo.
Mm.
Dalali anampa kazi dalali na dalali anapata kazi kwa mwenye nyumba.
Mm. Mm.
Umeelewa? So kwa kupitia madalali wakongwe wale wazee ambao most of them wanaitwa kama ni analojia.
Ndio. Mm.
Sawa, vijana tumekuja katika mfumo wa digital.
Mm. Yeah.
Wale madalali wazee wametokea kuaminika sana na wenye nyumba wa zamani.
Mm.
So katika hali ya kujichanganya, unajua vijiwe vya madalali, ujanja wa hapa na pale. Umeona huyu ni dalali, unaomba namba zake za simu.
Mm.
Mwisho wa siku anakupa kazi, akikupa kazi na wewe unavyojitangaza kwenye mitandao, kuna wenye nyumba wengine wanaingia kwenye mitandao, wanakutafuta, wanakupa kazi. So umeelewa bana? Hiyo inatokea kwa staili hiyo.
Ndio.
Au kupitia wapangaji ambao nimewapangisha kwa uaminifu.
Safi. Mm.
Wale wale. Sawa.
Mm.
Wanatupa connections za wenye nyumba. So anaweza kawa na mpangaji fulani anajuana na mwenye nyumba kwamba umemfanyia kazi nzuri. Bana, nahitaji mpangaji, dili na huyu bana dalali wangu. Nilifanya naye biashara, amenyooka huyu.
Mm.
Atakufanyia kitu chako, atakuletea mpangaji mzuri. So connections zinakuja hivyo kwa namna moja au nyingine.
Kwa hiyo kumbe connection hizo ndio zinasababishaga sisi tunaweza kuwa kuna muda unasikia sehemu fulani kuna nyumba lakini mwenye nyumba anaenda kukukataa mpaka uwe na dalali.
Yes. Ni kweli. Na kwa nini unafikiri unakataliwa?
Eh,
Unajua kila mpangaji ana tabia yake.
ndio.
Umeona bana? We Mudi unaweza ukawa upendi kumcheleweshea mwenye nyumba kodi yake. Lakini kuna mpangaji mwingine unakuta ni msumbufu, anapata hela lakini ni babaishaji kwenye swala zima la ulipaji wa kodi.
Mm. Mm.
Mfano, nikuchukulie mfano, kuna siku kuna kitu kimetokea hapo Sinza Mapambano pale, si unapafahamu?
Eh, napajua.
Sinza Mapambano kwa nyuma kuna gym. Sawa?
Ndio.
Kuna gorofa moja siwezi kulitaja ni lipi. Elewa eh?
Eh.
Siwezi kulitaja ni lipi. Kuna gorofa moja zamani lilikuwaga hoteli, baadaye likabadilishwa likawa ni nyumba za kupangisha la mama mmoja hivi.
Mm. Mm.
Yule mama naye alipewa namba na mtu ambaye nishia kufanya naye kazi, mpangaji.
Mm.
Akanipaga kazi yule mama ndio anapangisha ile gorofa.
Ndio.
Nikampelekeaga mpangaji ile na mmoja hivi. Yule dada kipindi anatoka akamtafuta dalali wa Mbezi Beach amtafutie nyumba. Pale ilikuwa ni self contained, chumba kimoja na choo.
Eh.
Yule dada kumtafuta dalali wa Mbezi Beach akaenda akapangishwa self contained, sio chumba sebule jiko choo wapi huko, akahama kwenye ile self contained. Akapata studio apartment ya chumba sebule jiko choo.
Ndio.
Sasa mpangaji alipangishwa pale, kodi yake kama imeshatoka Disemba.
Mm.
Umeelewa bana?
Nakuelewa.
Anagoma kulipa mpaka juzi hapa. Issue nini? Mama akanipigia, bana, yule dada amehama pale, amesema anamleta ndugu yake, lakini huyu jamaa mbishi kulipa. Kwa nini awe mbishi kulipa?
Mm.
Navyosikia sikia jamaa anasema yeye ni askari polisi pale Msimbazi Kariakoo.
Mm.
Bana, katika hali ya kuhangaika naye kwenda serikali za mitaa kumripoti na nini huku na huku huku na kule, kuna mpangaji mmoja mule ndani anafahamiana na maaskari polisi pale Msimbazi.
Yeah.
Yes, akatuma details za yule jamaa, bana, mnamfahamu? Akasema huyu sio polisi, huyo jamaa ni winga wa simu pale Kariakoo.
Mm. Ndio.
Lakini jamaa alikuwa anaita usumbufu kulipa kwa kujifanya yeye ni askari polisi. Kuna watu wengine wanatumia vyeo kuharibu Kuharibu sekta moja au nyingine, ambapo sio kitu kizuri.
Mm.
Alishikwa akawekwa ndani yule jamaa. Baada ya muda fulani, juzi juzi hapa katoka kuhama, ndiye akipangisha kile chumba. So unafikiri unanielewa kwa nini mwenye nyumba anamzingatia dalali kumpa kazi kuliko mpangaji kwenda yeye mwenyewe, kutokana na usumbufu kama huo wanaokutana nao.
Mm.
Kwa ni rahisi mimi kupambana na mpangaji, lakini mwenye nyumba akishakuwa busy, mfanyabiashara mkubwa, anasafiri hapa na kule, hana muda huo kwanza kusumbuana na mpangaji wa chumba cha 200,000 au 2.5.
Mm. Ndio.
Inakuwa haina nguvu bro, inakuwa mbaya.
Kwa hiyo kuna hili swala la nyumba, labda unakuta kuna nyumba ina skendo ya wapangaji hawakai.
Ndio.
Hivi vitu vinakuaga vipi hivi?
Hilo swala lina ukweli.
Eh.
Hilo swala lina ukweli kwa namna moja au nyingine. Unakuta nyumba nyingine watu hawakai kwa sababu gani?
Mm.
Mfano kama Sinza. Sinza kuna maeneo mengine maji yanasumbua mpaka leo.
Ndio.
Umeelewa?
Mm.
Kuna nyumba zina kero ya maji. Ndio maana kuna maeneo hayo hayo mtu akimpa, I mean, tajiri akinunua eneo, sawa, inamlazimu achimbe kisima ili aepuke usumbufu wa wapangaji wake kulalamika swala la kutopata maji.
Mm. Mm. Mm.
Kero ya maji ni ya kwanza ya wapangaji kutokaa kwenye nyumba.
Mm.
Hiyo ni ya kwanza. Sawa.
Ndio.
Kero ya pili, nyumba nyingi sana za Sinza ni za urithi. Kwa hiyo unakuta kuna vijana bado wanakaa kwao wakiwa watu wazima na madevu yao.
Mm.
Yeye akipata kodi ni kwenda kufanya starehe. Sasa unakuta ile hela ya kodi imeisha muda wake, anaenda anamsumbua yule mpangaji, bana nipe kiasi fulani, tutakatana kodi itakayofuata.
Mm.
Hicho pia ni kitu kibaya, ni kero mbaya sana kwa wapangaji. Shakutana nacho hicho.
Safi. Waga mnazisolve vipi labda kama nyinyi madalali?
Sio, umenielewa?
Mnakuwa mnajua kwamba ile nyumba ile ukimpangisha mtu pale hawezi kukaa. Nyinyi waga mnasolve vipi?
Mfano kama mimi, mfano mwenye nyumba akinipa kazi, sawa, kanitafuta labda nimepewa namba na mtu fulani au nimechukua namba zao kwenye mitandao na kazi yangu iko sehemu fulani, huwa napenda kwanza kwenda kufanya kitu kimoja kinaitwa site visit.
Mm. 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 Mm.
Sawa, nafika pale kwa ajili ya kukagua ile nyumba.
Mm.
Je, hii bei alonipa inalingana na nyumba yenyewe hadhi yake, au mwenye nyumba ametaja kwa ajili ya tamaa kumaliza shughuli zake za hapa na pale?
Mm. Ndio.
Umeelewa bana? Na kuna vitu vya msingi pia nauliza, je, hapa matumizi ya maji yapoje?
Mm.
Matumizi ya umeme yapoje? Umeelewa bana?
Mm.
So nikikuta labda mfano nyumba haina maji kama nilivyokuchukulia mfano, wajaribu kumshauri yule mwenye nyumba kwamba bana, hapo wewe kodi let's say unapangisha 500,000, ziko apartment 5, I mean tuseme labda apartment 4, 500,000 kwa mwezi una milioni 2, kwa mwaka ukosi milioni 24, kwa miezi 6 una milioni 12.
Ndio. Mm.
Kuchimba kisima ni milioni 3 mpaka milioni 3 na 500,000. Umeelewa?
Ndio.
Unapochimba kisima unaepuka kero nyingi sana za wapangaji wako, na inakusaidia nyumba yako mpangaji akitoka asubuhi, basi mchana au jioni imeshapata mpangaji.
Mm. Mm.
Umeelewa? Sasa vita hapo inakuwa mbaya kwa zile nyumba za urithi.
Ndio. Mm.
Umeelewa? Pale kunakuwa hakuna maelewano.
Mpaka dada aje.
Yes, lakini sasa nikiona hawa hawataki kunielewa, mimi ninachokifanya ni kitu kimoja, naambia jamani, sisi madalali tupo wengi sana.
Mm.
Mimi sipendi kupangisha nyumba ambayo kesho na kesho kutwa nakuja kupata lawama kwa mpangaji wangu, kwa sababu huyo huyo mpangaji ni wakala mzuri sana kwa rafiki, ndugu, mchumba wake au mjomba wake, shangazi, hata babu na bibi.
Mm.
Inategemea na nani anataka nyumba kwa wakati huo. Kwa hiyo iko hivyo kiongozi.
Sawa, kuna swala pia mnasemekana kwamba nyinyi ndio mnapandisha nyumba bei za nyumba zinapanda kwa sababu yenu.
Wanasema kwamba kitaalam nyumba inatakiwa ipande ndani ya miaka 3 at least 5, at least umechelewa sana 3.
Mm.
Umeelewa? Yaani umewahi sana 3, lakini at least 5.
Mm.
Sio, umeelewa? Mfano labda mwenye nyumba amejenga nyumba ya kisasa ambayo inapangishika kwa haraka, so wapangaji wamekaa kwenye nyumba kwa mujibu wa miaka 3.
Mm.
Na pia ukiangalia na gharama za maisha zimepanda, mfano gharama za ujenzi, sawa eh?
Mm.
Umeelewa bana eh?
Nakuelewa?
Ehe, na vitu kama hivyo. Kwa hiyo inamlazimu ndani ya ile miaka 3 yeye mwenyewe kupandisha kodi ya nyumba. Of course kuna madalali wengine wana hizo tabia. Akishaona mpangaji amekaa muda mrefu, labda mpangaji kakaa kwenye nyumba miaka 10, ile nyumba haijarudi sokoni na yeye ana vipengele vyake, basi anamvutia waya yule mwenye nyumba.
Mm. Mm.
Na mwenye nyumba mwenyewe ukimkuta janja janja na mipango yake, kausha damu imemkamata, anapandisha kodi katika wakati ambao yeye anajisikia. Lakini kiutaratibu at least miaka 3, umeelewa bana, umesogea sana miaka 5.
Kunakuwa kuna hizi stories zinajitokeza sasa hivi, wanasema kwamba mnapandisha kodi nyinyi madalali kwa namna gani? Mimi labda nataka nyumba ya 200,000 na wewe nyumba ambayo uko nayo ni ya 150,000, lakini ile vile vitu ambavyo mimi navitaka vipo.
Ndio.
Kwa hiyo mnaenda kutupandishia kodi, mnaenda kumwambia mwenye nyumba kwamba bwana, huyo mteja wangu nilikuja naye mimi hapa, wewe si unataka 200,000, lakini kodi ambayo mimi nimemwambia ni 300,000. Je, hiyo ipo kweli au ni sisi wateja labda tunajiongopea?
Kuhusu hiyo situation Bwana Mudy, kwa mimi kama mimi nijizungumzie mimi sijawahi kufanya kitu kama hicho. Sawa, sina experience. Naweza nikasema no comment.
Eh?
Hiyo no comment bro.
Hutaki kujibu.
Haina nguvu. Hiyo mbaya, haina nguvu.
Haina nguvu.
Hiyo mbaya.
Haya, sawa.
Haina nguvu bro. Haina experience. Haina nguvu kabisa.
Na changamoto gani labda ushaikutana nayo kwenye kazi, yani kwa mteja ukasema hii mwaka huu naweza nikafa?
Yes, nikuchukulie mfano kipindi naanza udalali. Sawa. Nishapigiwa simu, nimeposti nyumba iko Tabata Kimanga. Kumbuka mimi niko Sinza. Nakumbuka ile nyumba ilikuwa ni nyumba nzima 300,000. Umeelewa? Nazungumzia miaka 10 hapo.
Yeah.
Stand alone ilikuwa Tabata Kimanga pale 300,000.
Ndio.
Ile nyumba nilitumiwa na mwenzangu, nikaposti nikapata mteja. Yule mteja akasema nipo mimi nakaa huko Kimanga, wewe uko wapi? Niko Sinza. Bana, nikapanda daladala kutoka pale mawasiliano mpaka Kimanga. Nafika Kimanga, yule mteja simu hapokei.
Ndio.
Umeelewa? Piga simu kama mara zote hapokei. Ase nilichanganikiwa Bwana Mudy. Na mfukoni nilikuwa sio na shilingi 1000, sio kama sio buku buku jelo nafikiri. Yaani ilikuwa ni nauli tu ya kwenda, labda nimenunua na maji njiani. Umeelewa vizuri? So sikuwa labda kama na mipango, nikasema at least huyu nikienda nikipambana naye, naweza nikapata chochote kitu, at least maisha yakasonga mbele. Moja hiyo ilinikata sana, ilinikata sana.
Baba.
Nyingine ilijirudia pia. Nisha kutoka na pikipiki Sinza mpaka Tabata Segerea kumfuata mteja.
Ehe.
Hakutokea pia. Alipokea simu akasema natoka kazini nakuja, natoka kazini nakuja, mwisho wa siku hakutokea. Na ile nikosi karibia shilingi 10,000. Sinza mpaka Segerea.
Baba.
So niliingia hasara, mteja hakutokea, basi nikapanda daladala nikarudi Sinza.
Pole sana.
Yeah, nikaachana na yule mteja nikasema ni changamoto za kazi. Ni changamoto za kazi Bwana Mudy. Changamoto za kazi.
Na hii hela ya mguu hii kuna watu wengine waga waelewi, yani hawajui yani maana ya hela ya mguu.
Hiyo inaitwa service charge. Service charge ni operational cost. Operational cost ni nini? Unajua Bwana Mudy, mfano kama mimi ninavyoposti kwenye mitandao ya kijamii, mimi natumia wifi.
Ndio.
Umeelewa eh? Natumia wifi. So nalipa kwa mwezi and of course namshukuru Mungu na usafiri wa kuwazungushia wateja.
Ndio.
So huwa tunachaji shilingi 30,000. Pia tuko katika swala la kufikiria kutaka kuipandisha kwa sababu gharama za mafuta pia zimepanda, gharama za uendeshaji maisha zimepanda. Umeona bana, of course kwa sisi Sinza tunachaji 30,000, lakini huwezi amini Masaki, dalali Masaki kumpeleka mteja kwenye nyumba ya kupanga anachaji shilingi 50,000.
Ndio.
Umeelewa? Na anaweza kawa na gari au pikipiki lakini anamchaji mteja shilingi 50,000. Nyumba za kupanga tunachaji 30,000. Nyumba za kuuza huwa tunachaji shilingi 50,000 pamoja na viwanja. Lakini kuna ile mteja anaweza kaja na usafiri wake akamwambia bana, mimi kwenye 30,000 labda na 20,000, siwezi kumkatalia, nampeleka kwa sababu yeye mwenyewe ameonyesha ni mtu fulani ana nia na kitu ambacho anakihitaji. Mbaya zaidi mteja ambaye anakuja anakuambia mimi service charge sina, kama unaweza nipeleke, kama huwezi nimtafute mtu mwingine. Huyu anakuwa ametumia kauli fulani kama ya dharau kwenye biashara ya watu.
Kwa hiyo mnamtupa.
Huyo siwezi kudili naye bro. Hiyo inakuwa mbaya, haina nguvu. Haina nguvu. Na kauli moja anasemaga bora niende nyumbani nikae niangalie katuni ya Tom and Jerry au Johnny Bravo nicheke, ni enjoy, niongeze siku za kuishi, lakini kuliko kuzunguka na mteja ambaye naona kama ana matumaini, kumbe mbaya, haina nguvu.
Sanifu Lazaro.
Inakuwa wataalamu wanakuambia gimbi, mteja gimbi. Mteja gimbi.
Kipengele inakuwa mbaya, haina nguvu. Mwisho wa siku bana Mudi, kila mtu anatakiwa aheshimu kazi ya mtu.
Ndio.
Sio, umeelewa? Though sisi madalali tumechukuliwa watu fulani kama matapeli, tunapata hela kwa njia ya udanganyifu.
Mm. Mm.
Of which sio kweli bro. Mimi sifanyi kitu kwa njia ya udanganyifu.
Mm.
Ndio maana napoposti nimeweka voice over na muelekeza mteja, bana, hii nyumba ina mpangaji, anatoka muda fulani. Kama huna haraka unaruhusiwa kuja kuona na kufanya malipo.
Ndio.
Ina maana hiyo authority yote ninayosema hapo nimepewa kutoka na mwenye nyumba, sija kurupuka.
Ndio. Mm. Ndio.
Lakini kuna watu wanafanya njia za udanganyifu kweli, siwezi kukataa. Bana Mudi, inaweza ikawa nyumba inapangishwa labda let's say milioni 1, lakini kuna matapeli wanampeleka mteja.
Yeah.
Tena mara nyingi sana wanajua kuteka hisia za wadada.
Mm.
Mdada unakuta katafuta nyumba ana mwezi au miezi miwili hajapata. Kashamaliza madalali wote mtandaoni.
Yeah.
Mjuaji. Si umeelewa?
Ndio.
Anataka kitu kizuri alafu kwa bei ya kitonga.
Kitonga eh.
Kwa hiyo anapelekwa kwenye nyumba ya milioni, baba na dada, hii nyumba lipa 500,000 mwaka. Anajaa. Akishajaa anatengenezewa mwenye nyumba feki, dalali feki. Si umeelewa? Siku ya siku anaenda kuchukua kilikuwa aje ahamie, anakutana na mtu mwingine mwamba kavimba six pack nini, anambia wewe ni nani?
Mm.
Baba mimi nililipa hapa kwa fulani, niwapigie, hawapati.
Mm.
Ndio maana mimi kama mimi Untouchable Broker, nimeshasajili ofisi na nafungua ofisi muda wowote Mungu akipenda nitawatangazia.
Mm. Mm. Ndio.
Ipo under construction Mungu akipenda.
Na vipi kuhusu kugombana na madalali? Nyinyi madalali waga mnagombanaga sana. Tunaonaga mizozo, mnashindwa kujishikilia hapo hapo mbele ya mteja.
Unajua kwa nini madalali wengi wanagombana?
Yeah.
Madalali wengi sana wanaishi maisha ambayo, yani wanapenda kuishi maisha ya Kiswahili.
Mm.
Uswahili kwa namna gani?
Mm.
Udalali ni kazi moja ina vijicho, ina husda.
Ndio.
Sawa, lakini husda hizo zinatokana na nini? Fulani anapenda kupata yeye, apendi mwenzake apate.
Ndio.
Lakini ajue kwamba Mwenyezi Mungu ndiye anayepanga. Huyu leo mimi nitampa 200,000, nitampa 20,000 au sitompa.
Mm.
Huwezi kushindana na riziki ambayo anatoa Mwenyezi Mungu. Umenielewa bana Mudi? Ndio maana mimi unavyoniona mimi napenda kuishi normal.
Mm.
Mtu ambaye anaonekana aeleweki eleweki, mimi huwa nampunguza, nakaa naye tu mbali. Siwezi kudili naye, siwezi kufanya naye biashara. Nafikiri umenielewa nikikwambia hivyo.
Nakuelewa ndugu yangu.
Ndio maana madalali wengi sana wanaishia kutokuelewana kutokana na kwamba fulani anapenda kupata yeye, mwenzake asipate. Lakini mimi siishi maisha hivyo. Ndio maana naweza nikawa nimepigiwa simu niko mbali, najua na mwenzangu naheshimiana naye, nampa kazi, kinachopatikana tunagawana riziki, maisha yanaendelea.
Mm.
So mimi siishi katika njia hizo, ila kuna watu wanaishi katika njia hizo. Ndio maana wengi wanashindwa kuelewana. Mtu anaenda kumpiga majungu fulani kwa mwenye nyumba fulani kwamba bana, mfano tu ni kuhadisie, mimi kuna sehemu nilipigiwa simu hapa hapa Sinza, sasa tusema sehemu gani?
Mm. Mm.
Unaelewa bana Mudi?
Ndio.
Yule mwenye nyumba bana alinitafuta kwenye mitandao ya kijamii. Bana, mimi niko nje ya nchi, hizi nyumba nimejenga sehemu fulani, naomba zikikamilika uje upangishe.
Eh. Ndio.
Nikaenda nikapangishaga pale, nikamwambia kama unataka kufanya biashara na mimi nikabidhi hizi nyumba. Mwisho wa siku wenye wateja ndo wanaonilipa, wewe unilipi.
Mm.
Umeona bana? Basi jamaa akanikabidhi zile nyumba. Baadaye nikashangaa na dili tena na madalali wengine. Mimi najua kuna dalali amepiga figisu kwa sababu huyo mwenye nyumba mahali alipo na ofisi yake si mbali.
Mm.
So design kama roho ikawa inamuuma sana kwamba huyu anampaje mtu kazi wa mbali wakati mimi niko hapa hapa.
Mm.
Wakati huwezi jua Mudi, mimi niko Sinza, lakini nishawahi kupigiwa simu na jamaa yuko Tegeta.
Mm.
Sasa hivi marehemu, Mungu amrehemu, alikuwa anauza nyumba Wazo pale na nilifanikiwa kuiuza ile nyumba.
Mm.
Lakini kuna madalali wa Tegeta walishaenda kwenye ile nyumba wakarekodi tangazo ile nyumba mpaka na drone hawakuiuza.
Mm.
Mimi ile nyumba niliuza kwa tangazo kupitia iPhone yangu 16. Si umeelewa vizuri? Kwa ni riski, ndo turudi pale pale, riski anatoa Mwenyezi Mungu.
Nakuelewa.
Unaweza ukapewa riski wewe wa karibu ukashindwa kufanikisha, akatoka mtu ambaye akafanikisha.
Mm. Ndio.
Watu wengi wanashindwa kujifunza hilo. Ndio maana udalali ni kazi moja ina husda sana, lakini si wengine tunapenda kumwamini Mwenyezi Mungu bana, ndo anayetupambania. Kama akiamua kuninyima ameninyima, akinipa amenipa. Waislamu tunakwambia riziki man tasha.
Mm.
Bana. Na riziki ya binadamu inaisha pale anapokuwa hayupo duniani, lakini kama anapumua riziki inapatikana anytime.
Mm.
Kikubwa ni kuomba dua tu.
Safi.
Unafuatiliaga mziki?
Sana.
Unapenda mziki wa aina gani mwana?
Mimi napenda hip hop.
Hip hop ya hapa hapa nyumbani au ya nchi zingine?
Mimi napenda hip hop ya Marekani, hata nyumbani pia napenda.
Msanii wako wa hip hop unayemkubali namba moja nani?
Kitanzania au international?
Ya Tanzania. Mimi napenda sana vitu vya nyumbani mwana.
Tanzania bana, kiukweli mimi uniambie kitu kuhusu Babylon Busy, Mr. Blue Kabaisa.
Mr. Blue Kabaisa. Kwa nini Kabaisa?
Namkubali sana. Mr. Blue Kabaisa ni msanii ambaye kwanza achuji.
Mhm.
Amejua kukaa kwenye game muda mrefu. Ana mashairi ya kitofauti, ana swaga za kitofauti.
Mm.
Umeona bana, alafu ameanza mziki, hustling za mziki ameanza kitambo sana.
Mm.
Ameacha shule form 2 akajiendeleza na mziki, na mziki ndo umempa maisha mpaka sasa hivi anaishi na familia yake.
Ndio.
Na amekuwa ameachana na mambo ya kitotototo, that's all. Namkubali sana Mr. Blue kabisa. Ndio maana kipindi nipo shule nasoma, si mimi ukoo wangu naitwa Chande, sawa?
Mm. Yeah. Mm.
Washikaji wakanipaga jina Chande Baisa. Mpaka leo kuna watu wanajua Chande Baisa kwa sababu nilikuwa namkubali sana Mr. Blue Kabaisa. And of course mimi mwenyewe mminyaji, napenda kuswitch, unajua?
Ndio.
Mtu wa kuswitch, code activated, unyama sana, si unajua? Kula kodi kitambo toka miaka hiyo yani.
Msanii wako wa pili wa hip hop unayemkubali?
Kibongo bongo eh?
Mm.
Kibongo bongo bana, marehemu Albert Mangwair. Marehemu Albert Mangwair namkubali sana sana sana.
Mm.
Hata kwenye simu yangu na playlist yake nyingi sana, yeye na Mr. Blue Kabaisa.
Mm.
Ni kwa sababu Albert Mangwair ameimba vitu ambavyo tunaviishi sasa hivi.
Mm.
Umeelewa? Mfano ukisikiliza Geto Langu ni maisha ambayo vijana wengi wanaishi sasa hivi.
Mm.
Carpet manyoya, sio AC, screen sio inchi 70 80. Umeelewa bana?
Ndio.
Yani ni maisha ambayo tunaishi. Yani ni rap ambaye ameenda na muda. Amejua kwenda na muda. RIP Mangwair. Haijawahi kutokea, pengo lake haliwezi kuzibika kabisa.
Nitajie mtu wa tatu tumalize shughuli tu kwenye mambo ya mziki.
Watatu kibongobongo na mkubali bana, kiukweli Koe Master. Unamjua Koe Master?
Nani?
Unamjua Koe Master?
Simjui.
Sasa hivi ni mheshimiwa Mwana FA.
Ah, Mwana FA namjua.
Ndo Koe Master huyo anaitwa. Mkali wa mashairi, Koe Master.
Eh.
Mtu hatari sana Mwana FA.
Mhm.
Mwana FA bana, yule brother namkubali sana. Ana mashairi fulani ya kitofauti, ana swaga fulani za kitofauti. Anaishi real sana. Unaona bana, na nyimbo zake nyingi sana, ujumbe wake imetokea kunivutia. Hata kipindi kile anatoa nyimbo ya Bado Nipo Nipo, mimi nilinunua zile t-shirts alizokuwa ametoa Bado Nipo Nipo. Nakumbuka ile nyimbo Bado Nipo Nipo?
Nakumbuka.
Alitoaga mpaka t-shirt, nilinunua t-shirt kusupport alichokuwa anakifanya brother Hamisi Mwinjuma. Shout out mheshimiwa bana, popote pale ulipo.
Ah, naona kama mziki wa hip hop unataka kurudi tena kwenye chati.
Ni kweli. Umekuja kwa kasi sana.
Naona?
Umeona kama Mexicana wale wamehojiwa Clouds FM, wakina Bibo, wamefanya vitu vikubwa sana.
Ndio.
Kuna hawa madogo hawa wa country nao wanakuja vizuri hawa.
Mziki wetu kidogo wa hip hop wanataka kurudisha.
Wanakuja vizuri. Wanataka wafikie fikie zile mapiano. Mapiano of course zinaanza kusinzia.
Mm.
Mapiano kibongo bongo zimeshaanza kusinzia. Hiyo safi, inapendeza. Ina nguvu hiyo, nzuri.
Kama mablaza sasa hivi wameamua tena kurudi tena, wameamua kuwekeza kwenye mambo ya hip hop. Ah, mimi naona ni nzuri sana wakina Mex Cortez.
Tuna identity yetu fulani ya Kitanzania ya kibongo bongo, tusikopi kopi sana huko mbali, inakuwa mbaya.
Tuna mziki wetu. Unajua sisi kama kwa mfano kama mimi nimeshindwa kumove on kutoka kwenye mziki wa zamani kuja kwenye mziki wa sasa hivi. Yaani bado natamani niendelee kupata radha zile zile za zamani kwa sababu sioni, yani sio kwamba sioni moja kwa moja, lakini kuna vitu wasanii wa sasa hivi hawavifanyi. Wewe unahisi labda kwa nini labda wasanii wa yani sasa hivi madogo wanatoka tu na nyimbo mbili tatu wanapoteana tena. Yani hawawezi kusimama moja kwa moja kama wale wasanii wa mwanzo.
Mi nafikiri sana sana ni nini?
Mm.
Mi nafikiri sana sana wasanii kinacho pia sisi wabongo tumezoea kukariri kwamba kuamini kwamba ukibana pua ndo unatoboa.
Mm.
Ukichana inakuwa haina nguvu. Umeelewa? Sasa kwa maana kwamba kungekuwa kuna sponsorship kubwa, sawa, management kubwa kama nguvu iliyokuwa imefanyika pale WCB ya kina Salamu na kina Babu Tale, ambayo inaweza ikapush muziki wa hip hop.
Mm. Mm. Mm.
Ase muziki wa hip hop ungekuwa uko mbali sana. Management pia inachangia bro.
Mziki ni gharama. Kuna kurekodi, kuna kupiga chupa kali. Kwa ili mziki pia uende bro, unatakiwa utoe chupa kali. Umeona bana? So unaona kwa nini Mondi kila siku anawapiga bao watu? Mondi kwa sababu machupa yanamfanya mpaka leo Mondi yupo kwenye game na anasumbua kichwa. Yes, investment yani wekeza kupitia biashara yako. Na huwezi kuwekeza kwenye biashara ya mziki kama hamna kibunda mzee, inakuwa haina nguvu. So ikitokea watu ambao wanaweza kuweka nguvu kama ilivyokuwa WCB vile, wakasema sasa tunahitaji tupush mziki wa hip hop. Ah bro, mziki wa hip hop Bongo uko mbali.
Sana.
Na ungekuwa na vipaji vingi sana. Management ni changamoto sana. Nyingi management nyingi zinakuwa za kiuniuni tu. Kesho na kesho kutwa chali nakuwa mbaya. Unamwona msanii kazungumza hivi, kazungumza vile, manager kazungumza hivi, kazungumza vile. Ah, basi imetrend wiki mbili, wiki tatu, tushasahau. Tushasahau. Lakini unaona madude ya kibongo bongo yanavyoenda, finali inavyosumbua hiyo. Yaani sio mchezo.
Nani kafunika pale kwenye finali?
Ah, wewe King Kiba, who else?
Eh?
King Kiba. Sasa wewe hujui bro, mbona kama unanichora? King, au wewe WCB nini?
Eh?
Mimi mwenyewe naitwa Msafi Untouchable Broker, lakini kiukweli kwa lile nyimbo, lile nyimbo limeenda bro.
Ah.
Lile nyimbo limeenda. Dedication kwa mpenzi wangu. Leo silali.
Au si? Eh?
Hakikisha na kununulia Dorime. Bili Untouchable analipa mwenyewe. Hakikisha alipe Untouchable.
Bili Untouchable asilipe Mudi Cutting.
Asilipe mwingine, ni Untouchable, sio Mudy Cutting. Yeye anajua mwenyewe mchumba wangu. Popote pale ulipo, FMT fupi moja tamu.
Eh?
FMT fupi moja tamu, simtaji jina. Utajua mwenyewe. Kuna husda kaka.
Ndio.
Watu wana vijicho. Mimi namsema FMT fupi moja tamu. Karibuni sana kwa ajili ya mambo ya kununua nyumba, kuuza viwanja, mashamba, magodauni, maframe au vipi bana. Karibuni sana matajiri. Tuko Dar es Salaam, Sinza, na hata mikoani pia tunafika. Kama unauza property yako au unataka kununua, usiache kuwasiliana nami kwa simu namba 0718 78 41 33, inapatikana WhatsApp au ya kawaida ya Voda 0746 70 74 35. Karibuni sana, The Untouchable Broker up in here.
Hala.
Engo ni zaidi ya kunyoa.
Mudy Cutting, Engo ni zaidi ya kunyoa.